الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى تمسك بدين الإسلام وجعلنا مسلمين بين الآنام، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير الأمة أم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa cheo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye katika ardhi kama hii, ndipo tumejitolea sifa. Mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii, nasi tumepata la haja ya kuitwa nasi tunaitwa Muislamu. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa ni miongoni mwa wale wanaopendeza kati ya wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kupendeza katika uwanja wa heka heka siku ya siku. Ama maudhui leo, topic ambayo kwamba tutaanza kudumu ndani yake leo hii, tutazungumza anwai min anwai amri wajibati, sampuli miongoni mwa sampuli mwa yale mambo ambayo kwamba miongoni mwa ile amri ambayo kwamba ni wajibu, miongoni mwa zile sampuli za yale mambo ambayo kwamba ni wajibu, basi tutakwenda kutaua moja ili tuliangalie uwajibu wake namna unavyokuwa. Bila kupoteza wakati, tutaingia moja kwa moja katika maudhui, na maudhui yetu leo tutafungua aya nambari 110 ndani ya Sura Al-Imran, mda Allah subhanahu wa ta'ala alipokwenda kunisifu mimi nayezungumza na wewe unayesikiliza, iwapo utaitaka sifa kama hii, basi nawe ingia moja kwa moja, kwa sababu si kwamba eti ni kutafuta sifa, bali ni amri Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja na akapenda mimi na wewe tuwe tukiifanya. Yaqulu jalla shanu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kuntum khayra umma, nyinyi ni umma bora. Nyinyi umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi ni umma bora. Na je, mimi ninayezungumza na mwenzangu unayekutika, unajitambua kwamba wewe ni umma bora? Miongoni mwa ubora ni kwamba kila wiki Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku tuna sikukuu. Miongoni mwa ubora Allah subhanahu Wale ambao kwamba wanasifika kwamba wao ni bora, je, wanajitambua wenyewe kwamba ni bora? Haujajijua kwamba wewe ni bora iwapo huwezi kuatani na kujithibitisha kwamba wewe ni bora katika zile ibada. Iwapo wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba hawajijui kwamba wao ni bora, utajiona moja kwa moja katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala una utepetevu wa kuzifuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusifu mimi na wewe akisema, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Sasa kutokamana na ubora mlionao, ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf, basi katika ubora wenu kupatikane kote, kutoke kikundi, kutoke baadhi yenu, kutoke miongoni mwenu watu ta'muruna bil ma'ruf, watakaokuwa na jukumu la kuamrisha watu wao mema. Tusikae tu, bali tupatikane ndani yetu, miongoni mwetu wapatikane watu wanaoamrisha mema, si kwamba eti huyu anabobea, yule anabobea katika maovu, wale wanaogelea katika maovu, baada ya kwamba apatikane muonyaji na sisi sote tukawa ni wenye kuingia ndani na kubobea katika yale maovu. Sio katika malengo ya hii aya namba 110 katika Qur'an. Allah anatuambia utapoona maovu yanaenea, utapoona watu wanaogelea katika maovu, basi katika hilo kundi kupatikane kipote kiwa kitachukua jukumu la kuamrisha mema na kukataza yale maovu yanayoendelea. Huu ndio ubora ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka upatikane kati ya mimi na wewe nisikiliza. Tusibobee katika kule katika methali zetu au katika misemo yetu ya kwamba familia hii basi ni familia ya kambale, mdogo ana kidevu, mkubwa ana kidevu, kwamba tupo sisi. Ukimpata kamba au Trump utakapata kamzaliwa leo kana ndevu, yule mzee wa siku 60 bado pia naye ana ndevu. Sivyo inavyotakikana. Tunatakikana ndani yetu kupatikana usahari. Kuna baadhi ya watu wanaamrisha mema, si huyu anafanya ovu, mtu mzima anafanya ovu, wakati anafanya ovu mpaka anazaliwa leo naye anayaona mambo kama yale yanayoenea. Tutaupoteza ubora ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusifu nao akisema ya kwamba kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, kupatikane watu umma ambao kwamba umetoka ndani yake kupatikane watu taamuruna bil ma'ruf, wakaamrisha mema, haijalishi nani ama awe nani au wapi au lini, bali kupatikane kote liamrishe mema, kupatikane watu waone kwamba ndipo kule tunapoelekea ni kubaya. Taamuruna bil ma'ruf, waamrishe mema, watanhauna 'anil munkar, alafu watu wakatazane mambo ya munkar. Lakini sisi tunakuwa kama wale waliotangulia, sisi tunakuwa kama wale waliotangulia, watu ambao kwamba walikiona maovu hawakatazi, basi wao huchukua jukumu la kuamrisha hayo maovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifu watu ambao kwamba wanaamrisha mema na kukatazana maovu ndani ya sura Al-Hijr, ndani ya sura Tauba aya namba 71, akisema ya kwamba walmu'minun, na waumini wa kweli, wale watu watakaoingia peponi, waumini wa kweli, walmu'minat, na waumini wa kike wa kweli. Angalia sifa hizi ili uweze kuingia pale ndani. Walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kweli wa kiume na waumini wa kweli wa kike. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, kati yao wao kwa wao ni vipenzi. Muumini wa kweli hatakubali kuona mwenzake anaangamia katika maafa, ila atampatia kasi. Muumini wa kweli hawezi kuona mwingine anaelekea katika kiza, isipokuwa atamwambia ukweli. Uislamu isiwe ndio hijabu ya wewe kutenda maovu. Hii swala isiwe sababu ya wewe kuwakanyaga waswali, bali walinganie waingie katika hiyo swala. Kwani haijakujilia kwamba Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na vile vile okoeni nafsi za watu wenu kutokamana na moto, kwa sababu moto ni mkali mno, moto unaumiza sana, moto una hatari mno. Allah anasifu akisema, alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum, ndani ya huo moto kuna malaika.
Wakali walio na nguvu, hawamwasi Mwenyezi Mungu mbele yake. Wayafaluna ma yumarun, malaika hao hufanya kila lile ambalo kwamba Allah atawaamrisha. Je, mpenzi wako? Je, mkeo? Je, mumeo? Mwanayo? Kitinda mimba wako uko tayari akaikupatia dhiki na adhabu ya malaika kama hao? Mbona usichukue muda kutoka sasa ukamwamrisha mema na kumkataza maovu? Lita walmuminuna walmuminat, waumini wa kiume na waumini wa kike, baadhuhum awliyau ba'd, baadhi yao wao kwa wao ni vipenzi na hawabaki tu kwa wapenzi. Ila Allah anaendelea kusema yaamuruna bilmaruf wa yanhauna anil munkar, wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa katikati ya watu waliokuwa waovu, anaamrishwa katikati ya watu waliokuwa wanafanya munkar, anaamrishwa katikati ya watu ambao kwamba walikuwa hawauthamini Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nini? Fasda'u bima tu'mar, tangaza kutokamana na yale ambayo kwamba umeamrishwa, simama uongee. Dawa, ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu. Twende kwa Hasan na Hussein, watoto wadogo, wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaingia katika msikiti, wanafika sehemu ya kutawadha, wanampata mtu mzima ambaye kwamba hajui kutawadha, ameuanza udhu kutoka kwenye miguu anaenda kwenye mikono. Baada ya kwamba watoto wanatambua kwamba wao ni umati miongoni mwa umma bora, na hekima ya kwamba hekima imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwao ni urithi jambo kama hili, wakachukua jukumu ya kumwamrisha wema, wakachukua jukumu ya kumfundisha mtu mzima utu, watoto wadogo tu na bale. Angalia Hasan na Hussein wanamuita mtu mzima akimwambia, babu, siku zote mimi mnakesha na Hussein, Hussein ananiambia anajua sana kutawadha kuniliko. Hasani naye anasema hapana babu, huyu Hussein siku zote anajisifu yeye, mimi ananidharau. Hivi unaonaje babu, naanze Hussein kutawadha nikimaliza na mimi tawadha, wewe ndio ukwambie nani anajua kutawadha. Angalia watoto wadogo hao. Hasani akaanza kutawadha mpaka mwisho, babu anafuatilia. Hussein akaanza kutawadha mpaka mwisho, babu anaangalia, kisha vitoto vidogo vikaja mbele yake, nikamwambia haya babu, hebu tueleze nani mjuzi kati ya sisi wawili. Babu akajirudi katika nafsi yake, akajua yeye ndiye mkosaji. Akawaambia wajukuu zangu nyote wawili mko sawa, asiyejua kutawadha katika sisi watu watatu ni mimi babu yenu. Hivi mimi na wewe tunashinda kuwaendea wazee wetu, tunashindwa kuwaweka njia iliyo sawa ndugu zetu, tunashindwa kuwaonyesha njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Hivi tunataka wakatushike mikono siku ya Kiyama, waseme kwamba sisi ndio majukumu yao, kwamba sisi ndio sababu ya kwamba wao waliangamia, kwamba tulikuwa hai tunapumua, tunawaona na hatukusema. Hivi itakuwaje siku ya siku iwe jukumu ambalo kwamba lilikuwa ni uliongea hukuliongea katika ardhi, jukumu ambalo kwamba lilikuwa uliongea na umepewa pumzi ya kupumua na unaona na una maarifa na hukufanya. Kuntum khaira umma, kuntum khaira umma, nyinyi ni umati bora, msijisahau nyinyi ni umati bora. Baba, amrisha swala katika nyumba yako, hakikisha mkeo ameswali, mtoto hakikisha unaswali. Tufanye ibada, tufanye amri za Allah. Hatujijui, hatujitambui. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, wala hajui nafsi katika ardhi gani itafia. Hivi ni kuna ardhi unaingia kwako mpaka miaka fulani ndio utaanza kufanya dawa? Allah ametuambia kutokamana na yale mambo asiyojua mwanadamu, mwanadamu hajitambui katika ardhi gani ndio atakufa. Mimi na wewe bado tunaingia tukae kwenye mikeka, tufanye nao madhambi wanaofanya, tufanye nao munkar wanaofanya munkar, tumkosee Allah pamoja na wanaomkosea, na roho zetu ziko radhi. Bibi haswali wao uko radhi, bibi hafanyi ibada wao uko radhi, watoto wanamwasi Allah uko radhi. Allah anatuambia mwanadamu hajui nafsi yake wapi itafia. Sasa ikiwa mwanadamu anatambua nafsi yake kule kwa kwamba itafia, basi kaza kamba, Na bila shaka hakuna ambaye kwamba anajua. Lidha ni wajibu wako kukata kamba, tuambiane, tutoane mfuko ambao kwamba umejaa katika zindiko na uongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba dawa ni ngumu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia katika sura Kahfi aya namba 29 akimwambia, wa qulil haqqa min rabbik, ewe Muhammad, kuzungumza ukweli unaotoka kwa Mola wako. Kwa sababu zama zile wenzetu alikuwa akiitakidi kwamba kuna kina Uzza, kuna kina Manata, kuna kina Yaghutha, kuna miungu mikubwa kina Nasra. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapatikana na uongea ukweli na kulingania Mungu mmoja tu. Akaambiwa qulil haqqu min rabbik, ongea ukweli unaotoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, atakayependa akaamini ukweli huu unatoka kwa Mola wangu, basi ataongoka kama kweli. Waman shaa falyakfur, na atakayependa akakufuru na kukataa ukweli huo. Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha akisema, inna a'tadna lidhalimina nara, hakika nimeuandaa moto wa jahannam dhidi ya watu wanaodhulumu nafsi zao. Hivi nitakuwa mimi sidhulumu nafsi yangu baada ya kwamba nimeelezwa ukweli ni kadha na nikakataa kufuata ukweli? Hivi nitakuwa sidhulumu nafsi yangu naziendea swala na bado mimi bado katika nafsi yangu bado mna uchafu? Hivi nitakuwa sidhulumu vipi nafsi yangu wakati katika nyumba iliyojaa watoto 11 bibi ni mimi peke yangu ninayeswali? Nitakuwa sidhulumu vipi nafsi yangu? Hivi nitakuwa vipi wewe mama huidhulumu nafsi yako wakati baba anaswali, wewe umekaa nao mabinti zako na vijana wako umekaa nao, huwaamrishi swala, unashinda tu ukisengenya, unashinda tu ukifitini, unashinda tu ukimdanganya mumeo katika maisha yako yote, utakuwa vipi hujaidhulumu nafsi yako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tadna lidhalimina an-nara, hakika tumeuandaa moto wa jahannam na utaingia watu wanaodhulumu nafsi zao. Wewe ukidhulumiwa unadai haki yako, je, unapojidhulumu mwenyewe wapi utakwenda kuidai ni haki? Ndugu zangu katika imani, tuambiane, kwani kuambiana kutatutoa katika yale yote ambayo kwamba itakuwa ni balaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa tukizingatia mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetusifu wala si mtumi. Tukasema yake aliyetusifu ni kiumbe mwenzetu, hapana, aliyetusifu ni Allah jalla fi ula, muda aliposema kuntum khaira umma, nyinyi ni umati bora. Je, unakuwa umati bora lakini sifa zinakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba hawakuwa bora? Allah subhanahu wa ta'ala anatusifu ndani ya Qur'an akisema waja'alna ummatan wasata, tumewafanya nyinyi muwe ni umma wa kati na kati. Kwa nini? Litakunu shuhada, ili mje muwe mashahidi. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia antum shuhada, nyinyi ni mashahidi juu ya mgongo wa ardhi. Mnajua moja kwa moja masahaba walikuwa wakifanya kazi, ikashuka aya ikawakataza, wenzetu wakakatazika. Watu wa Lut walikuwa wakilawitiana, zikashuka aya wakakatazwa, walipopigwa wakaadhibiwa. Yote haya tunayajua kwamba watu wa Suleiman walikuwa kadha, watu wa Saleh walikuwa kadha, waliokuwa na Ibrahim walikuwa wakaidi, waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpiga, wengine wakampiga. Yote haya tunayajua, yote haya tunaona maafa yao walifanya nini, lakini bado mimi na wewe tunakuwa wakaidi zaidi hata kuliko wale. Je, ushahidi wetu utatupeleka wapi? Umakinifu wetu utatupeleka wapi? Huu ubora ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusifia, je, hawa wanaoitwa bora, mimi nimo nawe umo? Wewe mwenzangu umo kati ya hao watu bora? Hawa wanaoitwa bora ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unapatikana? Kwa sababu ikipimwa kwenye ukweli, wewe si mkweli. Ikiletwa kwenye ibada, wewe huna ukweli wa ibada. Ikiletwa kuhusiana na kwamba wewe ndio kichwa katika nyumba, huna ukichwa. Ikiletwa uongozi katika nyumba yako na familia yako, huna uongozi. Ikiletwa kwenye moyo ndio umeoza. Sasa ubora unatoa wapi? Wewe na mimi tunapatikana katika maafa tu, udhambi, bughdha, fitna, kibri, utariku sala na kadhalika, machafu yasiyohesabika. Kisha unataka aya nayo ikizungumza wakiitwa waliokuwa bora, nao wewe mkono ukaitwa bora, itakuwa ni dhihaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'an kila aliyeko juu ya mgongo wa ardhi sahihi, kwa sababu hakuna umma wa Lutu sahihi, hakuna umma wa Idrisi sahihi, hakuna umma wa Ilyas sahihi, hakuna umma wa Ibrahimu sahihi, hata Isa bin Maryam umati wake hakuna sahihi. Walioko juu ya mgongo wa ardhi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila unachokiona kiko chini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio walioipata sifa inayopatikana katika sura Al-Imran namba 110, Allah akisema kuntum khaira umma, nyinyi ni umati bora. Swali la kujiuliza ni mimi na wewe ndo hao bora? Na kama hatujakuwa bora tumekaa sehemu gani? Mbona wenzetu wanapewa vyeti wanaitwa bora? Tumekosa nini? Mbona hatui kama wale kuwa bora? Ama tumejifungia sehemu gani? Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuambia ndani ya Qur'an. Allah hachoki kuongea na sisi, Allah hachoki kuongea na sisi ili sisi tukawe wema. Katika surati Maida aya namba 87 akisema lu'inu alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao kwamba walikataa, wale waliopinga kutokamana na wana wa Israeli, ala lisani Daud, juu ya ulimi wa Daud. Daudi likiwalingania, akawalingania, akawalingania mpaka akachoka, na pia hawakumwamini vile vile. Allah anathibitisha akisema wamelaaniwa wa Isa ibn Maryam, na waliokuwa chini ya bendera ya Isa ibn Maryam. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao kama wamekufuru, min bani Israil, kutokamana na wana wa Israil, ala lisani Daud, kupitia ulimi wa Daud, wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam, pale walipomtendea vitimbi mpaka naye akaona basi, alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya ilahi ya karim, in tu'adhibuhum, kama ukiwaadhibu hawa, innahum ibaduk, ni waja wako. Amesemaje Ismail? Nishafanya mimi Allah, kama ukiwaadhibu hawa ni waja wako, nishasema kila ulichokuwa unapenda niongee. Sasa ukiwaadhibu basi nao hawa ni waja wako, na kama ukiwasamehe wewe ni mwenye kusamehe pia. Wakafanyeje kwa Nabii Nuh? Kwa Nuhi wakampinga mpaka wakawa wanamletea kauli za kejeli, wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala hajamuona mtu special kati yetu sisi mpaka ujumbe au ujumbe wake akupatie mtu dhalili fukara kama wewe. Mpaka ikafikia wakati Nabii Nuh akawa ni mwenye kuzungumza kauli ambazo kwamba anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia ya Allah ya Karim, kila ninapowalingania jaalu asabi'ahum fi adhanihim, hawa watu wangu huchukua vidole vyao wakatia kwenye masikio yao, wa asaru wastakbaru istikbara, wanafunga na macho, wanajifunika vitambaa, alafu wanapiga kelele ili wasimsikie mnaloliongea. Hawa watu wangu kila ninapowakumbusha ya Allah, wao huchukua vidole vyao wakatia kwenye masikio, atakatia vidole kwenye masikio atasikia kweli? Alafu wanajifunika na nguo zao, bado wananiona, alafu wanafunga na macho yao, wakishafunga na macho alafu wanapiga kelele, ameziba masikio alafu anapiga fujo ili nini? Asikusikie kabisa. Hii kitu naongea asikie. Hii imeenda inafanana tuna ile ya kuwa mtu anakwambia hivi, hii Qur'ani yako hii ni kwamba hataki kukusikia ati kuna Qur'ani mpya. Huu ni Uquraishi wenye walimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu mwambie Allah abadilishe hiyo Qur'ani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akijibu kutoka kwa Allah ya kwamba yeye si miongoni mwa wale ambao kwamba wanaweza kuibadili hiyo Qur'ani, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hakuna hata aya moja imeamrisha munkar. Angalia Nuh alayhi salatu wassalam, mwisho akasemaje? Alisemaje Nuh? Akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min ewe Allah subhanahu wa ta'ala, usiache juu ya mgongo wa ardhi, safisha kila kitu. Kwa nini? Akasema intadharhum, kama ukiwaacha, la yalidu, hawatazaa illa fajiran kafara, isipokuwa wakizaa watazaa watu kama wao walivyokuwa hawakusikia, watu kama wao. Angalia, lakini ikaja sahani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya Allah kupitia mtume wake, ndio mimi na wewe tukaipata sifa, tukaitwa sisi kwamba khair umma, sisi ni umma bora. Je, huu ubora tunaufanyaje? Mbona tunacheza mashilingi kwenye shimo la choo? Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Je, mimi nimejitambua bora, wewe umejitambua bora. Je, tunapiga step gani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala?